Morris Abraham, wengi wanamrate kama Luis Jose Miquissone, playing style na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna watu ambao pia wanaamini bado ana vitu vingi ambavyo hana uhusiano na Luis. Labda wewe unawaangaliaje wachezaji hao wawili, unahisi yuko kwenye hiyo level au anaweza kufika kwenye hiyo level? Lakini kwa nini mchezaji kama Neo Maema, profile kubwa, experience kubwa, lakini ameonekana kustruggle sana kwenye mazingira ya Tanzania tofauti na expectation za watu? Na je, ni mchezaji anaweza kuwavusha Simba?
Okay, kwa Morris Abraham tukianzia hapo, Morris Abraham na Luis Miquissone naona kuna vitu wanatofautiana vingi sana, vingi sana. Unajua Luis Miquissone alikuwa alikotoka kwa maana ya UD Songo alikuwa anacheza inside left namba 10, sawa, kwa anacheza namba 10, namba 9 alikuwa anacheza Lau King. John Banda yuko chini hapa. Kwa maana namba 8, namba 6 alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa Amade Momadu, sawa. Tuishie hapo. Lakini akiwa ndani ya Simba walimbadilishia mazingira na kumtolea wide akitokea pembeni, ndio eneo ambalo alikuwa anaonekana kuwa hatari zaidi, kwa tishio. Unawezekana ikawa sio tishio kwa numbers, lakini tishio kwa movements zake, kuna creation of chances ambazo anazitengeneza, uhatari wake akiwa na mpira, uwezo wa kudrive, uwezo kuchukua mpira hapa akaanza safari anaondoka. Unaona kitu ambacho Morris Abraham hana hiyo caliber. Morris Abraham nipe nikupe, anachukua mali kwenye eneo la midfield, anaangalia wapi sehemu sahihi ya kupeleka mpira, aipeleke hiyo mali. Jicho zuri la kupiga pasi, pengine Morris akawa na jicho zuri zaidi kuliko hata Luis Miquissone kwenye kupiga pasi. Miquissone ni mzuri kwenye transition, timu inashambuliwa, wamepoka mpira haraka, wanaondoka. Miquissone mwachie mpira, ana uwezo wa kudrive akaondoka nao. Aliwahi kufanya kwenye mechi moja, ilikuwa dhidi ya Platinums kama nakumbuka vizuri, hapo Mkapa, nakumbuka alilamba chenga watu wengi, kapiga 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 kapiga, akaondoka zake mbele. Sasa ile ni ability, umeelewa? Unafikiri Morris anaweza kwa kaliba yake, unafikiri anaweza kupita vile kwenye ule ukuta? Hawezi. Yani asingejisumbua kwa sababu tunasema individual tactical, yani player caliber, kwamba Luis Miquissone kafanya vile kwa sababu ni mchezaji wa kaliba ile, yani ni dribbler, ana uwezo wa kuondoka na mpira, ndio maana akafanya vile, katachenga watu wengi. Lakini Morris pale asingefanya vile, pengine hata kama angekuwa anaweza, lakini angelamba wa kwanza, angetafuta mwenzie yuko wapi, kwa sababu ya kaliba yake. Kwa nini ujisumbue kuramba wengi, usianze na mwenzako afu ukatafuta position sehemu nyingine? Kwa hiyo kuna hiyo tactical ability ya mchezaji mmoja mmoja, wana utofauti, wanatofautiana kwenye kaliba. Lakini tukija katika swala zima la numbers, Miquissone hakuwa mchezaji wa numbers, yani hakuwa anafunga sana, ila ikitokea anakufunga kupiga mwichi kweli na kupiga bao la nguvu, lakini hakuwa mchezaji ambaye anatokea sana kwenye namba, ila alikuwa hatari. Yani haimaanishi kwamba hakuwa hatari, alikuwa hatari. Morris Abraham anaonekana ni mchezaji wa numbers kwa sababu anaonekana ana enjoy ku create chances, ana enjoy ku assist wengine wafunge. Good thing kwamba wote shooting power wanayo, wote wanashuti kwa nguvu. Morris anapiga madongo, Luis Miquissone anapiga madongo. Kwa hiyo sasa kwa hawa wachezaji wawili binafsi naona ni wana utofauti kwenye kaliba ya kiuchezaji, lakini wote ni wazuri, kila mmoja kwenye engo yake ana uzuri, but labda wanamfananisha kwa sababu ya kimo, futi, kwamba naona futi za Miquissone labda ndo za Morris ni hizo hizo zinashabihiana, sawa, au kuna ile kujifariji. Unajua sometimes sana sisi ni mashabiki mtu anataka kujifariji tu, Miquissone ni mpya, Miquissone hiyo, lakini Morris ni mchezaji mzuri sana kwenye aina yake ya mpira anaocheza, yani hafanani na Miquissone kwenye aina yake, na Miquissone ni mzuri sana kwenye aina yake, sawa. Kama ni Miquissone mpya, tusubiri tumpe muda zaidi, lakini Miquissone ni mchezaji ambaye alicheza vizuri, alifanikiwa. Unajua anaposema kufanikiwa maana yake alienda Al Ahly. Al Ahly ndo finest club of Africa, yeye alitua pale. Anyways, swali lako la pili kuhusu Neo Maema. Neo Maema ni mchezaji mzuri tangu alikotoka. Yani ninaposema mchezaji mzuri, Neo Maema sio ndo mchezaji mzuri wale A-list wa kutisha sana, kwamba Neo Maema ni mzuri sana, kawahi kuwa Gaston Sirino, kawahi kuwa Themba Zwane, kawahi kuwa maybe nani, Rainford Kalaba, hey, fundi huyo.
Rainford Kalaba,
Kawahi kuwa Tresor Mputu Mabi. Sio hayo madaraja. Au Mohamed Aboutrika, sio hayo madaraja. Hayo ni madaraja mengine makubwa zaidi. Lakini kwa daraja lake alikuwa mchezaji mzuri, mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kizuri kabla ya Mamelodi mpaka ameingia Mamelodi, lakini ndani ya Mamelodi alikuwa na struggle kupata nafasi ya kuanza mara kwa mara licha ya uzuri wake, lakini kupata ile nafasi ya moja kwa moja kujihakikishia ilikuwa ngumu. Kwa nini? Kwa sababu pia ya madaraja ya wachezaji wa Mamelodi. Wana wachezaji wengi ambao madaraja yao ni makubwa kwenye ile position ambayo yeye anacheza kama nambari 10. Sasa amekuja ndani ya Tanzania, mazingira yako tofauti, kuna vitu vingi vinatofautiana. Tanzania ni kwa mara ya kwanza mchezaji anatoka no, hapana. Kuna engo kutoka niizungumzie, lakini itakuwa haina mashiko. Lakini yeye kwa mara ya kwanza anatoka nje ya nyumbani. Neo Maema anatoka South Africa na kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Kwa hiyo aende kucheza tournament na kurudi, anakwenda kufanya makazi, maana yake aishi huko, mazingira akutane nayo huko. Kwa hiyo inawezekana akapata tabu kwenye kuadapt, ingawaje pia bado ni mapema kusema Neo Maema kafeli, bado ni mapema sana, lakini ana nafasi ya kufanya vikubwa zaidi, ya kufanya vizuri zaidi. Kuna vitu vingi ambavyo anatakiwa kuadapt, utamaduni wetu, hali ya hewa yetu na playing style ya Simba. Hivyo ni vitu vyote ambavyo anatakiwa kuvijua. Akisha adapt vizuri ndo aanze kuonesha yale makali yake. Tumeshashuhudia hapa washakuja wachezaji wengi tu wazuri, lakini hawakuanza vizuri, si ndio? Walianza kwa kustruggle. Like mimi namtolega sana mfano wa Aziz Ki. Hakuanza vizuri, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda akathibitisha akawa MVP katika season yake ya pili anacheza. Kwa hiyo kwa Neo Maema ana muda bado, lakini pia kuna situation fulani vya wachezaji wa Afrika Kusini ndani ya Afrika. Mwanzo pale off air tulikuwa tunamzungumzia Steven Pienaar, umeona akina Ben McCarthy, hao walifanikiwa, lakini wamefanikiwa Europe, wameenda huko.
Steven Pienaar. Kati.
Lakini wachezaji wengi wa South Africa ndani ya mataifa mengine ya huku wana struggle. Sijui kwa nini, sio wote ila wengi. Mfano kuna Elias anaitwa
Stephen Booth,
wa wapi Stephen Booth?
South Africa.
Mbona Rushine De Reuck anaonekana kuadapt so quick?
Yes. Ndio maana nikasema
Au ndo anasema ile theory watoto Cape Town wengi wakitafuta malisho sehemu zingine huwa hawapati shida, tofauti na watu wengine wa South Africa kutoka katika miji mingine.
kwani Cape Town si ndio uzunguni kabisa. Unajua Cape Town ndio Ulaya yenyewe.
Ndo anasema sasa kwa mfano Makati ametoka Cape Town. Rushine De Reuck mtoto wa Cape Town. Kuna theory kule South Africa inasema watoto wa Cape Town wakitoka nje ya wana maisha fulani ya usolidi na kadhalika, yanawapelekea wao kutoka nchi za watu huko wana adapt haraka tofauti wa miji mingine.
Alishindwa Israel. Rushine De Reuck alishindwa Israel, wakamrudisha tena South Africa. Umeelewa? Ameanza vizuri ndani ya Simba Rushine De Reuck, lakini wachezaji wengine wengi wanakuwa wanachemka maeneo mengine mbalimbali. Kwa mfano pia naweza nikakutolea mfano wa Khanyisa Mayo, bonge moja la striker South Africa, ambaye kwa top scorer, lakini akawa amekwenda CR Belouizdad, mambo yakaenda tofauti.
Yeah.
Wana yule mwingine anaitwa Elias, someone Elias, yule pia amecheza Esperance na mwenyewe pia nadhani wamemtoa kama sikosei, wamemtoa wamempeleka sehemu nyingine kwenda kucheza. Wachezaji wa Kisauzi wanapata tabu ndani ya Afrika. Hata Percy Tau sio yule aliyokuwa anacheza Ahli, sio Tau yule ambaye tunafahamu.
So Brighton Hove sijui.
Yeah, kwa hiyo kuna changamoto kidogo kwa wachezaji hao. Skudu Makudubela aliwahi kuja hapa pia akachemka, akaenda Vita Club akachemka, akaenda huko wapi Angola ndo yuko na Wiliete kule, lakini na mwenyewe pia nafasi imekuwa ngumu kupatikana. Kwa hiyo kuna hayo mazingira.